Hapa Mamboleo ESP Market.
See, we have the ground floor plan of this project that illustrates a number of amenities that the traders will benefit from in this project. We have the trading area, which will be fitted with modern smart stalls. We'll be having a cold room so that we'll be able to manage all the perishable products from the traders and the farmers. We'll also have a dry store where we can be able to store materials such as cereals. Send completion. Yes. And it will be complete within the next 4 weeks. Thank you. 4 weeks, eh? Yes, yes.
Wa soko yetu hatua kwa ingine, akiweza kujionea jinsi ujenzi ulivyofanyika.
See, I would like to invite you to the mother's room. Your Excellency, you're welcome. Yes, so the project that started in 2024. There have been a number of challenges, but now the current contractor picked up along the way, and we expect it to be complete within the next 4 weeks. Yes, sir. Yes, yes, yes. The social hall, as you can see, also minimum touch-ups are left, just some electrical fixtures, and then it will be ready for use by the traders within the next 4 weeks. Yes, also just bulbs and then the sockets, and then we are done. Then, Your Excellency, I'd like to invite you to the, this is where we'll be having our modern kitchen. Yes, exactly. So we'll be having the food court around here. Yes, so I'd like to invite you to exit through the stairs. Yes.
Sisi tunataka amani katika sehemu hii. Tunataka umoja ya wananchi katika sehemu hii. Ndio tupange mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Hatutaki uhasama, hatutaki vita, hatutaki fujo. Tunataka wananchi wakae pamoja. Na hiyo maneno ya goons na nini na nini tutamalizana nayo. Tunasema tunataka amani, dunia hii tuweze kutembea pamoja. Kwa hivyo, Emurua Dikirr hoye! Emurua Dikirr chamgei! Tulikubaliana na nyinyi kwa mambo ya affordable housing, kwa mambo ya kujenga masoko, kwa mambo ya kujenga hostel. Mimi nikawaambia wakati tunafanya hiyo kazi yote Kenya, Emurua Dikirr haiwezi kuachwa nyuma. Leo mimi nimekuja kuona soko yenu. Hapa Narok County tunajenga soko 17 mpya. Kati ya hiyo soko 17, soko yenu hii ya Mamboleo, soko ya Emurua Dikirr constituency pale town, soko ingine ya Njibiship, hiyo masoko yote mimi nataka niwaeleze, hii soko imebaki mwezi moja, mimi nakuja ku hand over, wafanyabiashara waendelee kufanya kazi hapo. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile hapa kwa mambo yenu ya KMTC, leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa hostels ya vijana wetu. Tumewapatia milioni 180 ya kufanya hiyo kazi. Leo hapa mliniuliza kama watu wa Emurua Dikirr, mkasema mnataka university ijengwe katika hii Emurua Dikirr. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Hiyo university ya Emurua Dikirr leo mimi nimewaletea bilioni 1 na laki 2 ya kujenga university ya Emurua Dikirr ambayo itaitwa kwa jina ya ndugu yetu Johana Ng'eno. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hiyo university ambayo mimi naenda kujenga pale itasaidia watoto wa hapa Emurua Dikirr, Narok na Kenya. Mimi nimesema hii maneno ya Narok County, watu wa hapa Emurua Dikirr, njia ya kuondoa umaskini, njia ya kupanua nafasi ya ajira ni ili tuwe na university yenu hapa, tuweke masoko, nijenge hii barabara, niunganishe stima, ndio hata ile nafasi inapatikana Kenya ingine ipatikane hapa Emurua Dikirr. Hii barabara sasa ilikuwa imetengenezwa ile class ambayo ni inaitwa Low volume seal, lakini sasa nimewawekea pesa ya kutengeneza Class B road ambayo itatengenezwa hapa kwenu, na hii barabara tutaianzia kule Salgaa, itakuja mpaka Chebole hapa, ikuje iungane na nyinyi hapa, ipitie Abosi, Emurua Dikirr, iende Shartuka mpaka iende Enoosaen. Hii barabara yenu itakuwa International Class B road, kwa sababu mimi nataka sehemu hii ifunguke na nyinyi muunganishwe na masoko na dunia ingine ya Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nitarudi hapa mwezi wa 10 kwa sababu ndio naanzisha ujenzi wa hii barabara. Kaokasi? Kokas anan maokas? Koboto panganetab bandab tai nebo emet. Okose biikab Kalenjin eng yu? Okose anan mokas? Barabarani kemeche kokiyemak eng Salgaa akonyo akoi Emurua Dikirr yu. Okose? Ane nekachutu barabaret nyacheng'ak eng yu amu korotikab neborng'wong ketumde korotikab weritab Kalenjin Chepkomet anan ko nebo Class B road, kwa sababu mimi nataka sehemu hii ifunguke na nyinyi muunganishwe na masoko ambayo itatengenezwa hapa kwenu, na hii barabara tutaianzia 17, soko yenu hii ya Mamboleo, soko ya Emurua Dikirr constituency pale town, soko ingine ya Njibishi, hiyo masoko yote ya kujenga university ya Emurua Dikirr ambayo njia ya kupanua nafasi ya ajira ni ili tuwe na university yenu hapa, tuweke masoko, nijenge hii barabara. Niko hapa na ndugu yangu, mama county yake. Niko na ndugu yangu Bwana Aramat, pigeni makofi. Na ni Dollar Line ako wapi? Panda hapo. Very good. Sisi wote.
Hapa bosi akakuja akainuka.